Wabarakatuhu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar, walillahi alhamdu. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ayuha almu'minun, enyi ndugu zangu waumini wanadarasa, huniitum bil Eid, hongereni kwa kuipata Idi. Waalamu, na mtambue, inna yaumakum hadha yaumun adhimun wa idun karim, hakika siku yenu hii ya leo ni siku tukufu na ni idi iliyokuwa karimu, iliyokuwa kubwa. Fahadha al-Eid, idi hii ambayo imebeba majina matatu, Eidu Nahr, Eidu al-Adha wa Eidu al-Akbar. Yote haya ni majina ya ukubwa wa idi hii. Fahuwa hadiyatullahi, ni zawadi ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Wa huwa takrimu lilqulubi lmumina, nayo ni takrima ya nyoyo zilizokuwa na imani. Siku ya leo, yaumu khatama Allahu bihi ayyama ma'lumati, ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amehitimisha yale masiku maalum yaliyoanza na Shawwal 1 na kumalizikia katika yaumu nahar, siku ya Idi. Leo hakuna habari tena baada ya hapa kusikia ibada ya hija kwamba inasimama au inaendelea. Leo imehitimishwa. Kilichobakia ni ayamu tashriq, masiku matatu ya kukausha nyama ambayo ni halali kwa mu'min yule ambaye hakujaaliwa kwa siku ya kwanza kupata mnyama, basi kuendelea kuchinja. Watatbauhu ayamun mubarakat, na anafuata masiku yaliyobarikiwa ya mfungo tatu Dhulhijja, yani kuanzia siku ya 11 mpaka kukamilika kwa mwezi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa anna al-Eid fi al-Islam, hakika ya Eid katika Uislam, tajsidun limabadi al-ukhuwa wa ta'atuf, ni kuyapandikiza au ni kupandikiza vyanzo vya udugu na kufanyiana upole. Fafihi, ndani ya Eid kama siku yetu ya leo, yataqarabu almuslimun, Waislamu wanakaribiana, wanakuwa karibu. Wayatazawaru alarham, na ndugu wanatembeleana, wale muhibbuna, na wale wapenzi. Fafi hadha al-Eid, katika Idi hii, idhaharu alfarahi wassurur, lengo kubwa ni kudhihirisha furaha fil Eid, ndani ya Idi, kwa kupeana zawadi, kusaidiana na kufanyiana mambo mbalimbali yanayokata tofauti ambazo ziliishi kabla ya Idi hii. Idi hii ni ibadatun jalila, ni ibada iliyokuwa tukufu. Wa hiya faraha, na idi hii ni furaha moja kwa moja. Bidinillah, kufurahikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini ya haki, dini ya kweli. Waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, yoyote ambaye atakhitari na kuchagua na kuifanya dini nyingine isiyokuwa dini hii ya Uislamu, mtu huyu hatakubaliwa na akhira atakuwa miongoni mwa waliopata hasara. Furaha ya leo haina kifani, lakini iwe furaha ya kisheria itakayomwepusha mtu na kufanya yale ambayo yameharamishwa kwa ukubwa wa furaha. Furaha lazima iwe na mipaka. Kullu shay'in zada an haddihi inqalaba ila dhiddihi, wanasema watu wa usuli, kila kitu kikizidia kiwango chake basi kinageuka kinakuwa dhidi yake. Hata sukari ni kitu kizuri, lakini kama utaizidisha sana basi itageuka kuwa madhara. Kwa furaha isizidi na iwe katika mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu, qul bifadlillah, sema kwa fadhila za Allah, wa birahmatihi, na kwa rehema zake, Fabidhalika, basi hilo, falyafrahu, watu wafurahi sana. Wa khairun, hilo la jambo la kufurahi ni bora, mimma yajmauna, kuliko mengi wanayokusanya. Ndugu zangu Waislamu, ni ujumbe mfupi wa siku ya leo ya Idi, na watakia Idi njema. Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi, tusherehekee kwa mujibu wa sheria na kama ambavyo katuelekeza Bwana wa mabwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila kusahau Idi hii unwani yake ni Idi ya kuchinja, Eidul Adha. Kila mmoja aelekee mnyama na tusighururike na hawa wanyama ambao wenzetu wanatoa tukaona basi yamekwisha. La, hizo nyama tupokee, lakini ni wajibu wa kila mmoja achinje kwa uweza wake, kwani kufanya hivi ni kutengeneza thawabu. Tusiwaachie thawabu wengine, sisi tukawa tumeona jambo hili kana kwamba si wajibu kwetu. Allah tuhifadhi, Allah tulinde, Allah tuongoze. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa kullu amin wa antum bikhair.